Diamond ameamua kudhihirisha ule uswahili wake ambao huwa anausema kwamba yeye ni Mswahili kweli, baada ya kutupatia jibu kuhusiana na mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, kwa sababu stori zimekuwa nyingi sana kwamba yule si mtoto wake wa damu, na ndio maana hata katika upande wa Diamond kutoa matumizi imekuwaga mtihani, na hata kumposti yule mtoto kama watoto wake wengine imekuwaga kazi. Sasa kuna video clip ambayo Simba ameishare kupitia Insta story yake. Ni video ambayo inamuonyesha baba mmoja ambaye yuko mahakamani baada ya kukaa jela miaka 5, na kosa ambalo lilimpeleka jela ni kutokuhudumia mtoto wake. Yani una mtoto umezaa na mtu alafu unakuwa hutoi matumizi, mwisho wa siku mama wa mtoto akawa ameenda kudai haki kwamba huyu bwana hahudumii mtoto wake, kesi ikaendeshwa, mwisho wa siku akawa amefungwa. Sasa baada ya yule baba kutoka sasa kule magereza, akaja sasa mahakamani tena kuzungumza pale. Bwana we, kilichotokea pale ndo anaambiwa, unajua huyu mtoto aliyefanya ukaenda magereza si mtoto wako. Baba wa watu mpaka machozi yanamtoka, sio mtoto wangu tena. Kuulizwa mama akasema ndio, najua sio mtoto wake, baba wa mtoto huyu tunawasiliana vizuri tu. Sasa hapa unabaki unajiuliza, huyu mwanamke aliwezaje yani kwenda kuendesha kesi mpaka mtu akafungwa miaka 5, halafu huyu sio mtoto wake, inakuwa vipi? Alafu kitu kizuri na kibaya zaidi, hata yule mtoto kwenye ile video aliyoposti Diamond anaitwa DYLAN pia. Kitu fulani ambacho watu wengi wanasema Hamisa, hebu tuambie ukweli. Ni kama fumbo fulani hivi la yale maneno ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao, na hata baadhi ya watu wale Team Misa wamekuwa wakimrushia maneno, una ubaguzi, hufai kuwa baba, hahudumii mtoto wako vizuri. Nadhani ni kama fumbo ameamua kulitupa. Yaani unasikia kwamba mtu ametupa jiwe gizani, ndo hii ambayo ameiposti Diamond Platnumz. Kwa sababu ni takriban kama wiki 2-3 zimepita, hizi stori za mtoto wa Hamisa ziliibuka tena na kudaiwa kwamba sio mtoto wa Diamond. Tuliona Mpoki alikuwa akifanya interview kwenye kipindi chao, alikuwa anapiga story na watangazaji wenzie, akatuletea jambo fulani zito sana na mpaka kuhusishwa mle ndani Billnass. Ikadaiwa kwamba eti mtoto wa Hamisa si mtoto wa Diamond bali baba yake ni Billnass. Sasa watu wanajiuliza, Billnass na Hamisa wapi na wapi? Na mbona kama inakuwa nzito fulani hivi? Ingawa inadaiwa ni watu ambao wamewahi kudate, kwamba Billnass na Hamisa wamewahi kudate, lakini kwenye mtoto mbona huyu baba, huyu mtoto mmekuwa kila siku mkimpa mababa wapya, mara Jagwa, sasa hivi Billnass. Kwa hiyo zile stories zikawa nyingi sana, mwisho wa siku ndo tumekuja kuona hichi ambacho amekiposti Diamond Platnumz. Na nakumbuka kuna moja ya interview ambayo Hamisa aliwahi kufanya akiwa pale pale katika kituo cha radio cha Diamond pale Wasafi FM, akasema kwamba yule mtoto ni 100% ni damu ya Diamond, na walienda kupima DNA, kwa sababu hata kuna kipindi fulani Simba naye alikuwa oh, huyu sio mtoto wangu sijui nini. Mwisho siku wakajibeba Hamisa ambaye ni mama wa mtoto, Diamond ambaye ni baba wa mtoto na mtoto wao, wakaenda kupima na vipimo, majibu yakaja kwamba ni damu yake, na hicho ndo kilimfanya akaendelea kumhudumia mtoto wake vizuri. Lakini tumeona mama yake ambaye ni Mama Dangote amekuwa hamsupport yule mtoto, anasemaga yani hataki kabisa, hata akiulizwa swali kuhusu yule mtoto, yani anaweza akakutupia maiki yako huko. Yani ni mtu fulani ambaye hataki kujihusisha na yule mtoto, na tumeona hata Esma siku hizi yani hawapo kabisa na yule mtoto. Sasa hili jambo tena, na Hamisa pia aliwahi kufika mahakamani kipindi fulani kwa ajili ya kudai matumizi ya mtoto. Sasa hichi alichokiposti Diamond kwenye hiyo video ndio kile ambacho kilitokea kwa Hamisa, kwamba na yeye pia alifikishwa mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani akaanza kuhudumia mtoto. Sasa sijui ndo amekaa, mwisho wa siku amekuja kugundua na yeye sio wake, kwa sababu yule baba kwenye video amefungwa kabisa magereza miaka 5, anakuja kutoka ndo anagundua sio mtoto wake. Sasa kama imejirudia fulani hivi kwake, lakini ndio video ambayo ameposti kupitia Insta story yake. Na Diamond Platnumz aliwahi kukiri kwamba yani yeye ni Mswahili, Mswahili kweli. Kwa hiyo kuna muda anajibu Kiswahili fulani hivi, sio mpaka aje kwenye Instagram page yake aandike jamani ye mtoto Hamisa sio mtoto wangu. Nyie piteni kwenye Insta story yake mkatazame ile video, alafu mtapata majibu ya hichi ambacho kinaendelea. Hamisa alijibu baada ya zile shutuma, maneno kwenye mitandao, akasema kwamba yeye ndiye mtu pekee ambaye anajua baba wa mtoto wake. Alafu watu ambao wamekuwa maroporopo kuwa kila siku wanampa mtoto wake mababa wapya, Hapendi hiyo tabia kwa sababu yeye ndiye mama, anajua baba wa mtoto ni nani, na hajatoka pale nyumbani kwake kwenda kwa mtu yoyote kumwomba matumizi ya mtoto mpaka watu wanaanza kumzungumzia maneno fulani yanakuwa sio mazuri, ukizingatia yule ni mtoto na mitandao inatunza vitu. Siku moja atakuja kuona kwamba alikuwa anapewa baba huyu, anapewa baba huyu, kile kitendo kinakuwa sio kizuri. Sasa baba yake mwenyewe ambaye inadaiwa ndiye baba yake mzazi ameanza kuposti vitu kama hivyo. Sasa wacha tuone nini kitatokea, kwa sababu jambo kama lipo tu basi tutalipata kwa upana na ukubwa wake. Kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Tupe maoni yako kuhusiana na hili ambalo amelifanya Diamond Platnumz sehemu ya comments.